Unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Unaweza. Bwana unaweza, unaweza, haujawahi. Yelelelele. Yesu waweza, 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 haujawahi. Bwana unaweza, waweza, waweza, haujawahi. Hakuna jambo ambalo ni gumu usilo liweza. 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 Bwana unaweza, e Bwana haujawahi, Bwana unaweza, unaweza, haujawahi. Oh, Bwana unaweza, unaweza, haujawahi. Bwana unaweza, unaweza, haujawahi. Unaweza kucheza kwa Bwana. Cheza kwa Yesu wewe. Ay, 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 ay. Cheza kwa Bwana. Ndiwe uliyeumba vyote kwa uweza wako na kwa neno lako. Ndiwe unayevilinda kwa hiyo neema yako na kwa pendo lako. Ndiwe unayevilinda kwa hiyo neema yako na kwa neno lako. Ndiwe uliyeumba vyote kwa uweza wako na kwa neno lako. Ndiwe unayevilinda kwa hiyo neema yako na kwa neno lako. Unaweza Bwana, haujawahi. Bwana unaweza, unaweza, haujawahi, haujawahi. Bwana unaweza, unaweza, haujawahi. Yelele. Bwana unaweza, unaweza, haujawahi. Cheza kwa Bwana, haleluya. Bwana unaweza, Bwana unaweza. Ai.
Unaweza, unaweza, unaweza. Kwa namna hiyo hiyo unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi yako namna hiyo. 1 2 2. Makofi yako 2 2 2 2 2 2 2 2 2. Ai. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Twende hiyo. 1 2. Let's go. Tena tunaanzia chini. 1 2 chini. Ya mwisho. 1 2 3. Oh, unaweza. Unaweza. Haujawahi kushindwa. Bwana unaweza. Unaweza. Haujawahi kushindwa. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Baba, hakuna, hakuna usiloweza. Ai! Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa vigelegele na miluzi kwa Bwana. Hey! Come on. Ongeza shangwe kwa Yesu. Hakuna usilo weza Yesu. Hakuna weza Yesu. Hakuna usilo weza Yesu. Hakuna weza Yesu. Hakuna usilo weza Yesu. Hakuna weza. Hebu cheza kidogo kama kaka Seba hapo. Si. Ongeza shangwe kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Ai.
Kamata kitambaa chako juu juu namna hii. Juu juu, juu juu, juu juu, juu juu, juu juu, juu juu, juu juu. Che, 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 che. Shangwe kwa Bwana. Ai, hakuna Bwana asiloweza. Ndani ya siku 10 hakuna Bwana asiloweza. Si, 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 si. Twende ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Twende. Hakuna usiloweza Yesu. Hakuna, hakuna usiloweza Yesu. Weza, weza, hakuna usilo. Yeah, Yesu. Weza, Yesu. Hakuna usilo. Yesu. Elele. Yeza, Yesu. Hakuna usilo. Yeza, Yesu. Hakuna usilo. Yesu. Yesu. Weza, Yesu. Hey, my God is good. Oh. Tunaenda kumshangilia Bwana kwa hii nyimbo ya mwisho. Haleluya. Sasa wewe uliye kwenye kiti inabidi utoke huko, uje tumchezee Bwana Yesu huko. Uje tumchezee Bwana Yesu huko. Naona vijana wengi hapo, vijana wengi, vijana wengi. Naomba tuje kumchezea Yesu. Ongeza shangwe kwa Yesu. Yeah, my God is good. Oh.
My God is good, oh.
Yeah, my God is good. Oh.
My God is good, oh.
Yeah, my God is good. Oh.
My God is good, oh.
Yeah, my God is good. Oh.
My God is good, oh.
Hebu linga, hebu linga, hebu linga, hebu linga. Unajua ni kwa namna gani ya kwamba Mungu wako ni mzuri? Ai. Yeah, my God is good. Oh.
My God is good, oh.
Yeah, my God is good. Oh.
My God is good, oh.
Yeah, my God is good. Oh.
Double, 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 double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Double, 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 double.
Double, double.
Double, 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 double.
Double, double.
Promotion, double, double.
Double, double.
Promotion, double, double.
Double, double.
Everything is double, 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 double. Sasa, hey. Cheza kwa Yesu. Ai, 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 ai. Cheza kwa Yesu. Kaka Chazi, kaka Chazi, sogea hapa mbele. Su, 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 su. Haya, tunaenda kumchezea Yesu. Ongeza shangwe kwa Yesu. Hey, my God is good. Oh.
My God is good.
Ongeza shangwe kwa Yesu. Haleluya. Ah, hakika Bwana wetu ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru sana. Naomba mchukue nafasi zenu tupate ajenda za kuombea. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Asante sana watu wa kusifu na kuabudu. Jumapili tarehe 11 mwezi huu wa kwanza, siku yetu ya 10 ya kufunga na kuomba na kujifunza. Naamini unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Naamini unafunga. Mbona hiyo hamuitikii kwa nguvu? Sisikia amen za watu wanaofunga. Amen. Amen. Leo Jumapili, nataka tuwe na muda kidogo wa kuomba, lakini kutoka mapema. Kwa hiyo tupate neno la Mungu alafu tuingie kwenye maombi. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Tuhitimishe leo kile kipengele tumekuwa tukiongea cha kwenda kwa Baba kama hakimu. Kama hakimu tuhitimishe leo kama nilivyosema jana, sura ya 12 Ufunuo wa Yohana mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mstari ambao tunauzoea kwa kichwa na kwa moyo. Anasema nao wakamshinda kwa damu, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nafasi tatu ambazo unaweza kumwendea nazo Mungu. Muombe kwa kutumia nafasi yake kama baba, kama rafiki na kama hakimu. Tumeongea kwa kiasi kikubwa kama hakimu kwa siku mbili zilizopita, na tuhitimishe leo. Kesho tufanye kitu kingine kwa kuangalia mashahidi watatu, mashahidi watatu ambao unaweza kuwatumia wakakusaidia katika mahakama ya mbinguni. Mashahidi watatu unaoweza kuwatumia kukusaidia kwenye mahakama ya mbinguni. Huu mstari wa Ufunuo Yohana 12:11 unatuonyesha mashahidi watatu ambao ni tungesema mashahidi wakuu na tunatakiwa kuwatumia kwenye mahakama ya mbinguni. Popote palipo na hatia na ghadhabu ya Mungu imeachiliwa, Na unahitaji kukombolewa, unahitaji kutoka kwenye huo mzizi wa hatia kama Ayubu anavyosema. Hapa kuna mashahidi watatu. Wa kwanza unamuona neno la ushuhuda, sema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo kama nimevyokuwa nikisema, tumia neno lililoandikwa ambalo linasema kuhusu damu ya Yesu, na hilo neno lililoandikwa linalosema kuhusu damu ya Yesu ulifanye kuwa la kwako, alafu ulitamke. Ulitamke, usisahau Hosea 14 mstari wa 2, chukueni maneno pamoja nanyi, ulitamke. Kwa hiyo ni muhimu, na leo nitakupa mambo 7 ambayo damu ya Yesu inasema. Mambo 7 ambayo damu ya Yesu inasema, au maandiko yanasema kuhusu damu ya Yesu, na unaweza kuyatumia. Mambo 7 ambayo maandiko yanasema, lakini nataka uone, nasisitiza kwamba shahidi wa kwanza ni neno la ushuhuda. Kwa hiyo pia tumia neno lililoandikwa logos kwa kulitamka, kwa sababu unavyolitamka lile neno linakuwa ni ushuhuda wako, na linavyokuwa ni ushuhuda, kile ambacho kimesemwa au kimefanyika kuhusiana na damu ya Yesu kinatokea. Kwa hiyo nitasema kama pointi yangu ya mwisho mambo yaliyofanyika kuhusiana na damu ya Yesu, na nitakupa matamko kadhaa ambayo unaweza kuyatumia kwenye maombi. Lakini unaona jambo la pili ambalo limetajwa au shahidi wa pili ambao ametajwa kwenye hii mahakama ya mbinguni mkubwa ambaye anazungumzwa hapa ni damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Na nitaongea kidogo pia kuhusu damu ya mwana kondoo. Nitaongea kidogo kuhusu damu kama nilivyosema, kuongea nini neno inasema kuhusu damu. Alafu na mwisho unaona anasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hii inamaanisha sadaka, ujitoe kwa Bwana kama sadaka. Kama haupendi maisha yako hata kufa, maana yake unayahesabu maisha yako kuwa si kitu kwa ajili ya Kristo. Ni kujidhiri, ni kujikana, ni kujitoa kwa ajili ya Kristo, kuacha Kristo aishi, wewe ufe. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu, ni sadaka. Naweza kusema sadaka. Neno la ushuhuda linaongea, damu ya mwana kondoo inaongea, ni mashahidi kwenye mahakama ya mbinguni. Sadaka ikiwemo sadaka ya kujinyima ya uhai wako, ya kujikana kuacha mambo yako na kumfuata Kristo, ni shuhuda, ni shuhuda. Nataka nianze na hili la mwisho la sadaka, alafu niende kinyume nyume. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 hadi wa 26, Biblia ina maneno ya namna hii kuhusiana na sadaka na uhusiano wako wa kiroho na mbingu. Uhusiano wa sadaka na sadaka, uhusiano wako wa kiroho na mbingu. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 hadi ule mstari wa 26, Biblia inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Umeleta sadaka ukakumbuka ndugu yako ana neno juu yako. Biblia inasema namna hii, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo njiani pamoja naye njiani yule mshitaki. Mshtaki, kumbuka tumesema ni Ibilisi. Unapoona mshtaki ujue ni Ibilisi. Mshtaki wako yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi. Kadhi ni hakimu, na hakimu akakupeleka kwa askari. Maana yake askari hawa wanaozungumziwa ni wa magereza, ukatupwa gerezani. Kwa hiyo hapa hawa askari unaweza kusema ni sawa na mapepo wabaya. Mapepo wabaya, ukapelekwa kwa mapepo wabaya au majini na nguvu za giza, wakakuweka kifungoni. Amini nakwambia hutoki humo kamwe hata uishi kulipa senti ya mwisho. Umeona, dawa ya hatia ya ghadhabu ni fidia, ni kulipa. Kwa hiyo hapa anasema hautoki humo hata uishi kulipa senti ya mwisho, kwa sababu hatia haisamehewi tu, inalipiwa, inalipiwa. Kwa hiyo unahitaji kulipa gharama.
Nahitaji kulipa gharama, na ndicho damu ya Yesu ilichofanya pale msalabani. Lakini nataka uone hapa picha inayozungumziwa ni ile tumekuwa tukiongea ya mahakama ya mbinguni. Kuna mshtaki, kuna kadhi, kuna mshtakiwa, kuna matokeo, kifungo ambacho utawekwa au ulipe utoke. Kwa sababu hapa anasema hautoki mpaka ulipe senti ya mwisho. Maana yake ukilipa mpaka senti ya mwisho unaweza ukatoka kabla ya muda labda ambao umepewa. Lakini nataka uone hapa kuna mshtaki ambao ni Ibilisi, nataka uone hapa kuna kadhi, hakimu, nataka uone ambaye ni Mungu tumesema, nataka uone hapa kuna askari watakaokutesa, watakaokufunga ambao ni nguvu za giza. Kwa hiyo ni picha hasa halisi ya mahakama ya mbinguni. Lakini angalia, wanakutesa kwa sababu gani? Unafungwa kwa sababu gani? Unatakiwa kulipa senti ya mwisho kwa sababu gani? Ni kwa sababu una hatia. Na hii hatia, nani amekushtaki? Aliyekushtaki na hii hatia ni sadaka uliotoa. Sasa ndio maana nasema ukija na sadaka yako ukitaka kutoa, iache madhabahuni. Ukikumbuka una hatia. Hatia gani? Haujasamehe, haujapatana na ndugu yako, haujasamehe. Kwa sababu Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yenu, hata Mungu wa mbinguni naye hatawasamehe ninyi. Na unajua Injili inavyosema ile ya 16 nafikiri, atakupeleka kwa watesao. Kwa hiyo una uhakika ya kwamba kama usamehe watu makosa, Mungu hawezi kukusamehe. Utateswa, utakuwa kwenye vifungo. Kwa hiyo kwa sababu unakuja kutoa sadaka, Biblia inasema ukikumbuka una hatia, achana na hiyo sadaka, usitoe. Iache hapo madhabahuni, nenda kapatane kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ukiitoa ile sadaka una hatia, sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Haleluya. Usitoe sadaka tu ilimradi unakuja unatupia kwenye kitunga cha sadaka. Sadaka ni shahidi, ina sauti, inasema. Ningeweza kupisha kwenye maandiko mengi nikakuonyesha, lakini ina sauti inasema. Na kwa hiyo inasema nini? Inakushuhudia unayeitoa. Inashuhudia uhalali wa sadaka. Ndio maana Mungu anakataa, anasema usiniletee sadaka ambayo ni ya udhalimu. Amejuaje? Kwa sababu sadaka inasema, ina sauti. Kwa hiyo hakikisha unapotoa sadaka yako una uhakika ya kwamba haisemi vibaya kuhusu wewe. Na kama una wasiwasi ya kwamba sadaka yako imesema vibaya kuhusu wewe, suluhisho sio kuacha kutoa sadaka. Suluhisho ni kwenda mbele za Bwana kwa toba na kwa damu ya Yesu, ili kutakasa, ili kuondoa huo mzizi wa shtaka ulionao, ili sadaka yako isikusemee vibaya mbele za Bwana. Kama ulishatoa, nenda Mungu tena kwa toba, kwa rehema. Mwambie Mungu, nakuja mbele zako kwa toba, kwa rehema, ninaomba sauti zote za sadaka ambazo nimekwisha kutoa zinazonisemea vibaya kwenye mahakama ya mbinguni, e Mungu zifute, zifute. Futa hizo sauti, futa hayo mashtaka, niko tayari kuanza upya. Hiyo ni moja ya kazi yetu leo. Kataa, nasema, omba rehema kwa Bwana. Chochote ambacho sadaka yako imesema kinyume na wewe, Mungu asikikumbuke. Mungu asisikilize hiyo sauti tena, afute hiyo hatia. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Malaki, moja ya vitabu vizuri sana. Ni vile tu wengi tumezoea kukiangalia kwa habari ya fungu la 10. Lakini kitabu cha Malaki kina mafundisho very strong ya ndoa. Kina mafundisho ya ndoa mazuri, very strong. Ukiniuliza mimi kwa mpaka sasa naweza nikawa sahihi au siko sahihi, kwa sababu Biblia ni mpya kila siku. Lakini mpaka sasa mimi kwa usomaji wangu wa Biblia, moja ya vitabu ukiniambia nitaje au maandiko kwenye Biblia ambayo yanazungumzia ndoa kwa uzito sana ni kitabu cha Malaki. Kimezungumzia ndoa, kimezungumzia fungu la 10, lakini kimezungumzia sadaka kwa uzito. Malaki na sura 3 4 hivi, sura 4, lakini nzito kweli kweli. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 utaona jinsi anavyosema kuhusu sadaka, jambo ambalo nakwambia. Usisahau Ufunuo 12:11 ndio tunaangalia mashahidi watatu ambao unahitaji kuwatumia ili uweze kuwa na uhakika wa kushinda kesi yako kwenye mahakama ya mbinguni. Neno la ushuhuda, neno la ushuhuda, the Rhema word, lililoandikwa ulishuhudie, damu ya kunyunyiza, Damu inaongea. Tatu, wasiopenda maisha yao hata kufa, sadaka. Sadaka ya kujikana na sadaka zingine zinaongea, ni shahidi wa katika mahakama. Angalia Malaki sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5, Biblia inasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, ni mjumbe wa agano, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Anauliza swali. Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Kwa hiyo maana yake ni mfano wa mtu asafishaye, maana yake ni mtu atakasaye. Mstari wa 3, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atasafisha kama dhahabu na fedha, nao angalia, watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kwa hiyo kumbe kuna kumtolea Bwana dhabihu katika haki. Unamtoleaje Bwana dhabihu katika haki? Bwana baada ya kuwa amekutakasa, baada ya kuwa amekuosha kama kwa sabuni, amekutakasa kama kwa fedha. Kwa hiyo Mungu anakutakasa uwe mtakatifu, uwe mwenye haki kwanza kabla hujatoa sadaka. Ili utoe dhabihu ya haki, Mungu anahakikisha amekutakasa. Kwa hiyo hatutubu tu tunapotaka kufanya ushirika mtakatifu, sadaka pia unahitaji toba. Ndio maana kwenye ibada zetu toba imewekwa mwanzoni, ila kila kitu kinachoendelea wewe umetubu, unahitaji toba. Kwa hiyo Mungu anasema yuko tayari kukutakasa, kukutakasa ili ufanyaje? Umtolee dhabihu katika haki. Ni muhimu sana kutoa dhabihu katika haki. Ndio Mathayo ile sura ya 5 tumesoma, anasema ukikumbuka una hatia, achana na hiyo sadaka na usiondoke nayo. Amesema uiache madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu inatunza nia. Madhabahu inatunza nia. Ukiondoka na sadaka unaweza usije kuitoa tena, nia ikabadilika. Kwa sababu umeshafanya nia ya kuitoa, unabidi uiache madhabahuni, ndio maana yake. Lakini ukapatane. Kwa nini? Ili uwe mtakatifu, uwe mwenye haki unapotoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda kutoa sadaka kwenye madhabahu, hautoi tu sadaka, unaingia kwenye court chamber, unaingia kwenye mahakama, unaingia kwenye mahakama, na ile sadaka ni moja ya kitu ambacho ibilisi anaweza kukitumia kama hatia kwako. Kwa hiyo itasema nini kuhusu wewe? Unahitaji kuwa na uhakika inasema mambo mema. Kama una hakika, always anza na toba. Angalia mstari wa 4. Wakati ule anasema ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, maana watakuwa wamezitoa katika haki, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Alafu anasema mstari wa 5, kwa sababu utakuwa umetoa sadaka isiyo na hatia. Maana yake una uhakika hii sadaka itasema vizuri kuhusu wewe. Angalia mstari wa 5, anasema nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Kwa hiyo kila unapotoa sadaka, Mungu anapokuja kupokea sadaka, anaachia hukumu. Ni mahakama, anaachia hukumu. Anasema nitawakaribieni ili kuhukumu. Alafu angalia, anasema nami nitakuwa shahidi, neno la kimahakama, nitakuwa shahidi mwepesi. Kwa hiyo ukitoa sadaka katika haki, Mungu anakaribia kuhukumu, anasimama kama hakimu na pia anasimama kama shahidi. Sadaka yako ikikushuhudia pamoja na Kristo, ikikushuhudia. Ikikushuhudia nini? Anasema nitakuwa shahidi mwepesi juu ya makundi kadhaa. Angalia, juu ya wachawi. Unataka usumbuliwe na wachawi, toa sadaka katika haki. Ukitoa sadaka katika haki, mchawi hawezi kukuloga. Hayupo anaweza kukuloga. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yako itasema ya kwamba huyu ni mwenye haki. Sadaka yako itasema juu ya wachawi. Angalia, juu ya watu gani? Juu ya wazinzi. Juu ya wazinzi, ndoa yako itakuwa salama. Toa sadaka katika haki, ndoa yako itakuwa salama. Juu ya nini? Juu ya wao waapao kwa uongo. Hautakuwa na watu ambao wanakuletea taarifa za uongo na kujiapisha kwa uongo na kukuonea. Juu ya nini? Angalia, juu ya wao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake. Hautadhulumiwa mshahara wako, hautapunjwa mshahara wako, hautapunjwa cheo. Kwa nini? Kwa sababu sadaka itadai, sio wewe tena.
Wewe ukienda mbele za Mungu unaenda tu mkumbusha, mkumbushe, njoo nikumbushe, nieleze mambo yako, haja zako, upate kupewa haki yako. Sadaka inakusaidia kusema huyu ni mwenye haki, huyu ni mwenye haki. Hii ndoa haistahili kuharibika. Maisha yake yanatakiwa kuwa matakatifu. Mshahara wake hauwezi kuchelewa, mshahara wake hauwezi kudhulumiwa, mshahara wake hauwezi kupunjwa. Nini kinachosema? Sadaka. Mungu anakuwa shahidi na hakimu kwako kwa sababu ya sadaka umetoa katika haki. Wamwoneao mjane na nyumba ya yatima pia, hiyo sadaka inakuwa shahidi kwake. Na kumpotosha mgeni asipate haki yake, hiyo sadaka inakuwa ni shuhuda, inakuwa ni ushuhuda, au Mungu anakuwa ni shuhuda kwa sababu ya sadaka. Wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Ningeweza kukupa mistari mingi, hatuna muda, lakini unaona tu kwa ushahidi huu wa Malaki ya kwamba kumbe sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Sadaka ni shahidi, inamsukuma Mungu awe upande wako. Yaani fikiri yeye awe ni hakimu na yeye huyo huyo awe shahidi yako. Sasa hiyo kesi unashindwaje? Maana amesema mimi nitakuwa nasimama kuhukumu na ninakuwa shahidi. Yaani yeye ni hakimu na yeye ni shahidi. Hiyo kesi unashindwaje kwa mfano? Unashindwaje? Hiyo maana yake lazima ushinde. Haleluya. Haleluya. Inaleta raha sana unapoingia kwenye kesi ambayo unajua hakimu yuko upande wako. Nani hatafurahia? Hauna wasiwasi na kesi. Niliwahi kuwa hapa, mimi nilikuwa na kesi moja. Nimekuwa na kesi kadhaa mahakamani, usifikiri sina kesi. Na mimi nimekuwa nazo kadhaa. Na nyingine zinaleta mashaka sana kwa sababu zinakukuta ni kama hujajiandaa. Kipindi fulani mtu alitushtaki, tulikuwa tuna deni lake la kampuni, alafu akawa analeta taarifa kinyemela hazitufikii. Kumbe hakimu rafiki yake. Kwa hiyo wakaenda mahakamani wakafanya kitu kitaalamu kinaitwa kulift veil. Wakalift veil, maana yake wanavua ule mwavuli wa kampuni alafu wanamshtaki mkurugenzi. Kwa hiyo wakatoa mwavuli wa kampuni wakanishtaki mimi binafsi. Mimi sijui, kesi zinaendelea, sijui notices zikija zinaonekana zimepokelewa, sijui nani anapokea, lakini mimi sizipati. Imeitwa ile kesi mara ya mwisho, inatajwa mara ya mwisho kwa ajili ya uamuzi, siku ya uamuzi wa kesi. Na unajua uamuzi ni nini? Mashtaka ambayo sasa yamefunguliwa ni kudharau mahakama pamoja na deni unaodaiwa. Anayenishtaki ameomba kifungo cha huyu mtu kwa sababu amedharau mahakama, ameshindwa kulipa, miezi 6 jela. Sio hata siku nyingi, mwaka jana tu, usifikiri ni siku nyingi. Sina habari, mimi naendelea zangu na gospel. Na nini kimetokea? Hela yenyewe alishalipwa siku nyingi. Tulipata shida kwenye kampuni kidogo tukachelewa kumlipa, lakini akalipwa. Ila akaamua kuendelea na kesi, anadai mara mbili alichokuwa anatudai. Na hatuna habari, tunajua ni kesi imeisha. Mungu ukimtumikia kwa uaminifu na kwambia hataacha jambo lipite hujajua. Aachi. Siku ya hiyo summons inaletwa ya mwisho, imepangwa tarehe ya kesi ya mwisho. Sijui hata ilikuwaje, lakini bibi mmoja, si bibi, si mama, mama mtu mzima, labda bibi anaweza kawa ameshastaafu hajaajiriwa. Lakini yule mama mtu mzima akasema, huyu mtu mbona mara zote mahakamani hizi wanamtaja hajatokea? Alafu ni kama anaelekea kwenda kufungwa. Na kama anadaiwa hela hii, inawezekana ni mtu anaweza kulipa. Kwa nini hii summons nisipeleke mwenyewe this time? Nikaona huyu mtu nikaongea naye kama mwanangu, nikamwambia ise, njoo mahakamani kwa sababu usipokuja this time unafungwa. Kwa hiyo akabeba ile summons mwenyewe, akatafuta ofisi yetu posta, akaenda akakutana na mtu ofisini, akamwambia namtafuta huyu Baraka. Akaambiwa hayupo, lakini akajieleza, akasema mimi nimetoka mahakamani, nimeleta, nataka nimsisitize. Kwa nini anadharau mahakama? Kwa nini anataka kufungwa kizembe? Mwambie siku hii aje au alete wakili huyu mtu, asiache kuja. Akasisitiza pale ofisini. Akaona kama hawamuelewi, akamwambia mpigie simu niongee naye. Kwa hiyo nikapigiwa simu, mimi sina habari. Napokea simu, anambia bwana, kuna afisa wa mahakama amekuja ameleta summons. Anasisitiza uende mahakamani, usipoenda unafungwa. Sasa mimi nafungwa kwa lipi tena? Ikabidi nimsikilize, ndio akanieleza. Akasema umekuwa unaitwa haupo, kwa maamuzi yanasikilizwa upande mmoja, na hii kesi inaelekea utafungwa. Kwa hiyo hakikisha unakuja mahakamani siku hiyo. Nikamwambia nashukuru. Alikuwa ni mjumbe wa Bwana. Haleluya. Wao watamuona mfanyakazi wa mahakama, kumbe kama malaika kalitumwa na Bwana kaje. Na kweli Session iliyofuata tukapeleka wakili kwenye ile kesi. Ilipofika hakimu akacheka sana. Akasema, umejuaje huyu jamaa yako ana bahati? Kwa sababu leo tulikuwa tunafanya, yaani mimi nimekuja hapa najua session dakika 5 tumemaliza, wakamkamata watie gerezani. Sasa wewe wakili umekuja kufanya nini? Wakili naye akacheka akasema ndio kazi yangu na mimi nimekuja. Kwa hiyo akaweka argument zake mezani, kwa nini hiyo kesi isifanyiwe maamuzi hayo siku hiyo, na kilichobaki ni historia. Kilichobaki ni historia. Kesi ndani ya mwezi mmoja uliofuata ikaisha. Ikaisha in our favor, ikaisha kwa upande wetu. Of course tutimize wajibu wetu ambao walikuwa wametudai madai fulani tumlipe, tukakubaliana na ikaisha. Ikaisha. Nini kimetokea? Hauwezi kufungwa kiasara kwa sababu sadaka ni shahidi. Kesi nyingine tulikuwa nao, nakwambia, tulienda mahakamani, unafika hakimu anasikiliza kesi ya msingi. Anamwambia mshtakiwa, anamwambia wewe sikiliza hii kesi. Anasema bwana, mtufanye hii session imefungwa, makarani msiandike. Tunaongea hii, yani sasa ile jamani kimtaani kiutu uzima. Anawaambia waliotushtaki, akasema jamani nyie, hii kesi mnashindwa mbele yetu, mnashindwa. Kwa nini msikae mkakubaliana nao jamaa nje ya mahakama mkatoa hii kesi? Hii kesi hamna kesi ya msingi hapa, mtamsumbua huyu kijana wa watu, ana mambo ya kufanya, mtamsumbua. Tukae miaka miwili mnakuja mahakamani, msumbue mahakama, atawadai fidia, mtajikuta mna gharama za bure. Achaneni na hii kitu. Mimi nawashauri nje ya mahakama, lakini ninavyoiona kwa uzoefu wangu hapa, nyie huyu mtashindwa. Of course wakang'ang'ania, wakasema sisi tunaendelea na kesi, na baada ya miaka miwili wakashindwa kweli. Lakini nachotaka uone hii maana yake nini? Hakimu alikuwa upande wetu. Kwa hiyo hakimu ni shahidi yetu pia. Haleluya. Haleluya. Sasa kesi ya hivyo unaenda una stress gani? Hauna stress. Mungu akupe katika jina la Yesu mwaka huu utoaji wa sadaka ambao utakuwa ni shahidi kwako katika kila unalolifanya. Kama ziko kesi za watu zifutwe au ziishe kwa upendeleo wetu katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tumemwamini Bwana katika eneo la sadaka. Kwa hiyo sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Ndio maana usiache kumkumbusha. Namkumbuka Hezekia, akalia sana, akalia, akasema Bwana, hii matendo yangu mema yalikuwa ni sadaka, hebu niongezee umri niishi. Ni muhimu sana. Na wewe unajua habari za watu wengi kwenye Biblia ambao sadaka zao zimekuwa ni ukumbusho mbele za Bwana. Kina Kornelio, ukumbusho. Nini kimetokea? Kwa sababu sadaka ni shahidi. Akina Mama Lydia amewatengenezea wajane nguo na nini, anavyokufa wanaenda mbele kwa Mungu kwa zile sadaka. Kumbuka hizi sadaka, anafufuka. Sadaka ni shahidi wa nguvu sana katika mahakama ya mbinguni. Jambo la pili ambalo nilisema ni neno lililoandikwa ambalo sasa unatakiwa uliseme kama ushuhuda, na hilo liwe ni neno ambalo linahusu damu ya Yesu. Kwa hiyo nataka nikusemeshe, niunganishe haya mawili, alafu nikusemeshe maandiko kadhaa ambayo damu ya Yesu imeandikwa ya kwamba imefanya kwa ajili yetu, na tuyasimamie hayo kwenye maombi jioni ya leo. Kabla sijakupa haya mambo kama 6-7 ambayo Biblia imesema ya kwamba damu, au Biblia inashuhudia ya kwamba damu imefanya kwa ajili yetu, nataka ujue mambo matatu makubwa kuhusu damu. Mambo matatu makubwa kuhusu damu ya mwana kondoo. Jambo la kwanza, usisahau damu ni uhai. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11 inasema maana uhai uko katika hiyo damu. Kwa hiyo damu ni uhai. Damu ni nafsi kabisa, ni nafsi. Pia Isaya 53 mstari wa 12 nayo inasema Yesu alivyokufa alimwaga nafsi yake. Alimwaga nafsi, alitoa uhai. Kwa hiyo damu ni uhai. Wewe ni damu. Ukikosa damu haupo, ukikosa maji haupo. Kwa hiyo damu, kulingana na hiyo mistari Isaya 53:12, Mambo ya Walawi 17:11 ni uhai, ndio mtu aliko kwenye damu, mtu wa ndani. Lakini jambo la pili unahitaji ujue ni kwamba damu inaongea. Inakukumbusha, najua unaelewa ya kwamba damu inaongea. Waebrania 12:24, damu inaongea. Damu ya Yesu ya kunyunyiza inanena mema kuliko damu ya Habili. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 10. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, Damu ya Habili ina sauti, sauti ya damu ya ndugu yako. Biblia inasema Mungu anamwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Kwa hiyo damu ina sauti, inaongea. Damu inaongea. Damu ina sauti, inaongea. Usisahau, ina uhai na inaongea. Jambo la tatu, weka kichwani, damu ina thamani. Damu ni ya thamani kuliko kitu chochote chochote duniani. Damu ya Yesu ina thamani kuliko kitu chochote huku duniani au katika ulimwengu wa roho. Biblia inasemaje? Waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Hatukukombolewa, hatukununuliwa kwa vitu viharibikavyo. Hatukununuliwa kwa fedha, hatukununuliwa kwa dhahabu, hatukununuliwa kwa sijui almasi, bali kwa damu ya thamani, ya thamani, damu ya Kristo. Waraka wa Petro 1:18-19. Bali tumenunuliwa kwa damu ya thamani, sio fedha, sio dhahabu, sio vitu viharibikavyo, ni damu yenye thamani isiyoharibika, hailinganishwi na chochote. Nimekwambia pia hiyo jana. Nilishangaa sana ambavyo nasoma kwa habari ya damu ya Yesu, nikagundua jambo moja linaloonyesha uthamani wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ya thamani kiasi kwamba Mungu muda wote kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka kwenye Agano Jipya alizuia damu isikanyagwe, isikanyagwe kwa miguu. Ikimwagwa chini ilikuwa inamwagwa chini ya madhabahu, chini ya madhabahu, sio ovyo. Haimwagwi kwenye ardhi ovyo, haimwagwi sehemu nyingine yoyote, kwenye madhabahu wakati wa sadaka, na ni chini ya madhabahu. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa, na mpaka leo ni kosa kubwa, ni dharau ya hali ya juu kukanyaga damu. Damu. Ndivyo Biblia inavyosema. Waebrania sura ya 10, angalia mstari wa 29. Waebrania sura ya 10 mstari wa 29, angalia jinsi Biblia inavyosema. Kwenye Agano la Kale tuanze huku huku, 10 na sura ya 10. Unajua sura ya 10 ya Waebrania ni damu ya Yesu inazungumza, na sura ya 9 ni sadaka ya mwili wa Kristo. Ukitaka kuelewa mwili wa Yesu kama sadaka, soma sura ya 9 Waebrania. Ukitaka kuelewa sadaka na nguvu ya sadaka ya damu ni sura ya 10. Kwa hiyo unaona sura ya 10 mstari wa 29 inazungumza habari ya damu na inasema mwaonaje? Au tuanze mstari wa 28. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Alafu anasema mwaonaje? Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule, angalia, mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu. Mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu, alafu na kuhesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Unamkanyagaje mwana wa Mungu? Shetani hakuweza kumkanyaga mwana wa Mungu. Shetani pamoja na kwenda msalabani hakuweza kumkanyaga mwana wa Mungu. Yeye ndio alikanyagwa. Sasa wewe unamkanyagaje mwana wa Mungu? Kile kipengele cha pili kinasema na kuidharau, kwa kuidharau. Kwa hiyo maana yake unapoidharau damu, unapoihesabu damu ya agano ambayo tumetakaswa kwayo kuwa kitu cha ovyo, unamfanyia jeuri Roho wa rehema, umemkanyaga mwana wa Mungu. Maana yake umemdharau. Kitu chochote unachokikanyaga ni kitu ulichokidharau. Niliposoma mstari ukaamua shauku yangu kutaka kujua. Nikamwambia Mungu, lazima liko andiko jingine, nionyeshe andiko jingine, kwa sababu huu mstari tu nikisema nasimama nao, mbona kama umejificha ficha. Mungu akanipeleka Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 ndio msingi wa damu na ya Pasaka ambayo tunaisoma. Ukitaka kusoma habari ya damu na mwili, Kutoka sura ya 12 ina nabii zaidi ya ngapi hapa tumeshawahi kujifunza? Nafikiri 20 na zaidi ya nabii 20 na za habari ya Kristo Yesu na habari za Pasaka kwenye sura moja ya Kutoka 12. Mstari wa 22 inavyozungumza habari ya jinsi Israeli watakavyookolewa kwa damu. Angalia jinsi inavyosema. Labda twende pale tusome Kutoka 22 mstari wa 22 na kuendelea. Angalia jambo la ajabu sana, nikamshangaa Mungu, jambo la ajabu sana. Kwa hiyo damu ni ya thamani kiasi kwamba hauwezi kuikanyaga, na Mungu alizuia isikanyagwe, kuonyesha jinsi ilivyo ya thamani.
Sura ya 12 Kutoka mstari wa 22 au unaanza kuanza kwa 21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Mstari wa 22 anawapa maelekezo jinsi watakavyoshughulika na damu. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini. Tawi la hisopo nimekwambia kwa lugha ya Agano Jipya ni imani, ni imani. Kwa hiyo tunaenda kwa Yesu kwa imani, tukichukua damu ya Yesu na kuinyunyiza. Ni damu ya kunyunyiza, lazima inyunyizwe, Waebrania 12:24. Kwa hiyo anasema kwa tawi la hisopo mweke kwenye hilo bakuli na hiyo damu, katika hiyo damu. Tena anasema mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Angalia, hii damu ikishanyunyizwa, mtu aliyeko ndani yoyote asitoke ndani hata asubuhi. Angalia maelekezo sura mstari wa 23. Kwa kuwa Bwana atapita, Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu. Angalia damu ilikowekwa katika kizingiti cha juu. Hebu sema kizingiti cha juu. Kwa hiyo damu iliwekwa maeneo matatu: kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili ya pembeni. Kwa hiyo ilinyunyizwa kwenye kizingiti cha juu cha mlango na miimo ya pembeni miwili, ile damu ikanyunyizwa. Haikuwekwa kwenye kizingiti cha chini, kwa sababu chini pia kuna kizingiti. Unakumbuka Dagoni alikuta ameanguka, kiwiliwili chake kiko kwenye kizingiti cha chini cha mlango. Kwa hiyo mlango una kizingiti cha chini na una kizingiti cha juu na una miimo miwili pembeni. Mlango wote uko hivyo. Damu ilinyunyizwa kwenye kizingiti cha juu na miimo miwili ya pembeni. Never, haikuruhusiwa kuiweka kwenye kizingiti cha chini. Na kama ingetokea damu walionyunyiza imemwagika kwenye kizingiti cha chini, hawakuruhusiwa kutoka ndani hata asubuhi. Yeyote ambaye angetoka ndani akatoka nje ya mlango, angalia, muharibu angemuharibu. Moja, kwa kukosa utii, kwa sababu waliambiwa wakae ndani. Pili, huu utii ungekuwa umeandamana na dharau ya kuikanyaga damu ya Yesu ambayo ilikuwa imedondoka chini, ingemstahili hukumu. Kwa hiyo ndio Waebrania anasema mtu wa namna hii amemdharau mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya mwana wa Mungu kama si kitu kwa kuikanyaga. Ni ya thamani kiasi hicho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo itumie vizuri, usiende tunaachia damu ya Yesu, damu ya Yesu unaikanyaga, itakupata jambo. Haleluya. Nataka kusema ni damu ya thamani kiasi hicho, fikiri. Sasa damu inashuhudia nini? Mambo saba ya msingi ambayo damu inashuhudia. Mambo saba ya msingi ambayo damu inashuhudia, yatumie hayo kwenye maombi sasa hivi, na kila unapoomba unaweza kuyatumia. Angalia jambo la kwanza, nitakusemea haraka haraka, ukombozi. Ukombozi. Damu inashuhudia ya kwamba umepata ukombozi, na hiyo iko kwenye neno lililoandikwa, yani logos, ambalo linasema damu ilitupa ukombozi. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hili neno ambalo limeandikwa ya kwamba damu imeleta ukombozi, ulifanya lako, alafu ulikiri kwa kulitamka, kwa kulifanya rema, ili damu ifanye kazi. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 ndivyo anavyosema. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake, kwa damu yake, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Kwa hiyo kwa damu tuna ukombozi. Alafu jambo la pili, tuna masamaha ya dhambi. Kwa hiyo unaona damu imeleta ukombozi. Ukombozi, redemption, neno la Kiingereza. Ni neno gumu sana. Tukisema tuanze kuongea moja moja tutoke hapa leo hadi asubuhi. Lakini ukombozi, ili uelewe, ni kwamba kila aliyefanya dhambi, Biblia inasema ameuzwa chini ya utumwa wa dhambi. Hiyo ni Warumi sura ya 7 mstari wa 14 nafikiri. Kila anayetenda dhambi ameuzwa, ameuzwa utumwani, amekuwa ni mtumwa anayeuzwa chini ya dhambi, chini ya dhambi. Ile 7:14 Warumi ndivyo inavyosema, umeuzwa chini ya dhambi. Unahitaji kuelewa historia kidogo ya kipindi kile, nami nikajaribu kufuatilia kipindi kile cha wakati wa Rumi na Wagiriki, habari ya utumwa ilikuwaje. Nilishangaa sana. Ukifuatilia ni kwamba kila mtu aliyekuwa anajihusisha na biashara ya utumwa Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anakuwa na mkuki. Kwa hiyo pale ambapo mtu amewekwa sokoni, kwenye soko la utumwa, mtu anapowekwa juu yake unasimikwa mkuki. Ukisimikwa mkuki juu yake ni ishara ya kwamba huyu mtu anauzwa. Huyu mtu anauzwa. Na kwa hiyo mtu anakuja ananunua. Kwa hiyo mkuki ulikuwa ni ishara ya kwamba huyu mtu anauzwa. Kwa hiyo ile Warumi anaposema nimeuzwa chini ya, nitaka kuelewa chini ya dhambi maana yake nini? Kwa hiyo dhambi ukiitenda inakuwa ni kama mkuki juu yako. Ni alama juu yako imewekwa pap ya kwamba you are for sale, wewe unauzwa. Wewe unauzwa. Na kwa hiyo kwa sababu ni ishara ya kwamba unauzwa, watu wanakuja kununua. Umekuwa ni mtumwa chini ya dhambi, unauzwa chini ya dhambi. Kwa hiyo Yesu alifanyaje? Yesu alivyofanya kwa damu yake, Waefeso wanavyotuambia, alienda kwenye hilo soko la utumwa tulikokuwa tumewekwa. Kwa damu yake akaona tuko chini ya mkuki unaitwa dhambi, akalipa gharama ya kutununua. Hatukuchukuliwa bure, tumekombolewa. Waraka wa kwanza wa Petro nimekuambia hapo sura ya kwanza 18 19, sio kwa fedha, sio kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani sana, sio kwa vitu vinavyoharibika. Mungu alilipa zaidi ya gharama tuliyotakiwa kulipia kuhakikisha wote tumetolewa kwenye konga la dhambi na kisha utumwa na tunakuwa huru. Haleluya. Kwa hiyo hatia yoyote ambayo Ibilisi anaipeleka mbele za Bwana ya kwamba wewe ni mtumwa wangu haina mashiko, kwa sababu damu imeshatununua miaka 2000 iliyopita katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Matendo 20:28 pia inasema hivyo kwamba tumenunuliwa kwa damu. Jambo la pili ambalo damu imefanya, jambo la pili ambayo damu inashuhudia, haya ni mambo ambayo neno tunalisoma hapa linashuhudia damu imefanya. Kwa hiyo kumbuka, wakamshinda kwa neno hili lililoandikwa, lakini liwe ushuhuda. Kwa hiyo ulitamke. La pili, utakaso. Maandiko yanashuhudia damu imefanya utakaso. Waebrania sura ya 10 mstari wa 28, 29 ambao tumeusoma pale muda kidogo uliopita, unashuhudia ya kwamba damu imefanya utakaso. Na hilo ni jambo la msingi sana na kubwa, kwa sababu Biblia inasema mwonaje kumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu aliyekanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano iliyotakaswa, damu ya agano aliyotakaswa kwayo. Tumesoma ule mstari muda mfupi, aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo. Kwa hiyo damu imeshuhudiwa pia kwamba ndiyo iliyokutakasa, ndiyo iliyokutakasa. Kwa hiyo damu inatakasa. Sura ya 13 hicho hicho kitabu cha Waebrania mstari wa 12 nayo inasema namna hii. Biblia inasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango, nje ya lango. Kwa hiyo unaona kila mwenye dhambi alikuwa amewekwa nje ya lango, ametengwa. Walikuwepo asubuhi, tumekuwa na somo zuri mpaka nikasema kwa nini hatukurekodi, lakini ilikuwa ni somo zuri sana la ubatizo, ya kwamba ubatizo moja ya kitu unachokutoa ni kukutoa kwenye kutengwa na kukurudisha kuwa mtu wa Kristo. Kwa hiyo kila anayefanya dhambi ametengwa nje ya lango. Yesu alilazimika kwenda huko huko nje ya lango ateswe. Kwa nini? Kwa sababu ndiko tulikokuwa, ili kwa kuteswa huko nje ya lango atutakase, tuingie langoni ambako lango ni Yesu na ndiyo njia, tukiwa hatuna uchafu wowote. Kwa hiyo nini damu imefanya? Imetutakasa. Neno linasema unatakiwa kushuhudia hivyo. Unapoanza kuomba, nikwambia, ukisikia hatia zinakuja, shetani anaanza kukupinga pinga, unajiona ustahili, kumbuka umeingia kwenye mahakama ya mbinguni. Kamata hiyo mistari, tembea nayo. Akisema wewe ni mtumwa, mwambie mimi sio mtumwa, nilishanunuliwa kwa damu ya thamani. Akisema wewe bwana una uchafu, mwambie mimi nimeshatakaswa, nimetakaswa. Angalia jambo la tatu, damu ambalo neno linashuhudia, inasema kwa damu umehesabiwa haki, umehesabiwa haki. Ayubu sura ya 9 mstari wa 2 anasema nani anayeweza kuhesabiwa haki? Hayupo, kwa kawaida ni ngumu. Lakini Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9, Warumi sura ile ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9 unasema ya kwamba tumesafishwa dhambi kwa damu, damu imetusafisha. Sura ile ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9, waraka wa Paulo kwa Warumi. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Alikufa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana Tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Kwa hiyo damu inakuhesabia haki. Tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kumbuka ghadhabu neno la kimahakama. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu unahesabiwa haki. Na Biblia inasisitiza sio kwa matendo ya sheria mtu yoyote asije akajidai. Hakuna mtu anaweza akahesabiwa haki. Ni haki ya Mungu ambayo ametupatia sisi, imewekwa ndani yetu, na kwa sababu hiyo tunahesabiwa haki. Usisahau Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 ni moja ya kitu ambacho kimebebwa ndani ya Yesu anavyokuja ndani yako. 4, inasafisha dhambi. Inasafisha dhambi. Waefeso ile 1 mstari wa 7 Biblia inasema hivyo ya kwamba Kristo Yesu ametukomboa na kutusafisha dhambi zetu. Waefeso 1:7. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 nataka pia nisome pale, kuna kitu cha kukufundisha kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema bali tukienenda nuruni, au tuanze mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Mstari wa 7 anasema bali tukienenda nuruni, tukienenda nuruni, angalia kwa makini huu mstari, tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Biblia inasema matokeo mawili yanatokea, twashirikiana sisi kwa sisi. Alafu jambo jingine, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kwa hiyo damu inasafisha dhambi. Efeso 1:7 amesema, waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 amesema. Nimeleta mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 kwa sababu una kitu cha kujifunza. Ile kipengele cha mwisho, na damu yake Yesu yatusafisha dhambi yote, unaona ni matokeo ya condition mbili, ya masharti mawili. It is conditional, kwa sababu anasema na damu yake Yesu. Maana yake na damu ni matokeo yake Yesu yatusafisha dhambi yote, sio kidogo, dhambi yote. Angalia matokeo yake. Moja, tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Hiyo maana yake ni kwamba lazima ukiri dhambi. Usiende tu kuomba msamaha unaficha ficha. Kiri dhambi. Umefanya uzinzi, sema Mungu nimeanguka kwenye uzinzi, nimezini. Umefanya uasherati, sema nimefanya uasherati. Ni mlevi, sema mimi mlevi. Usiende unaficha ficha dhambi yako wakati unaijua. Labda kama uijui ni sawa kwenda kumwambia Mungu wewe unaye sirini. Lakini unajua ulichokosea, unaenda unalemba lemba. Ndio maana wenzetu wa dini fulani, wa dhehebu fulani, wana utabia wa kukiri. Wanaenda kwa padri, wanakiri, wanasema dhambi zao. Anakaa upande mmoja, anakiri. Kwa nini? Kwa sababu unatembea nuruni. Kwa hiyo lazima utembee nuruni. Haleluya. Dhambi ambayo haijawekwa nuruni haisamehewi. Haisamehewi. Hakikisha unaweka nuruni dhambi. Ndio condition ya kwanza hapa Biblia imesema. Tuenende katika nuru kama yeye alivyo nuru. Angalia condition ya pili. Anasema tukisha kwenda nuruni, jambo la pili natakiwa lizaliwe. Twashirikiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo pia ili damu ikusafishe dhambi, lazima uwe na ushirika na wenzako. Lazima uwe na ushirika. Hakuna mtu ambaye hana ushirika na wenzake katika mwili wa Kristo anasamehewa dhambi. Hiyo imesema wazi. Mathayo 6 anasema, Luka anasema, msipowasamehe watu makosa yenu, Baba wa mbinguni naye hawezi kuwasamehe. Ndivyo Biblia inavyosema. Tumesoma sura ya 5 Mathayo, ukiwa na sadaka ukagundua una hatia, acha sadaka madhabahuni, kapatane. Maana yake lazima uwe na shirika. Ukiwa na mtu hauna shirika naye, hakikisha umerekebisha, alafu ndio nenda katubu. Ukitubu kwa kurekebisha na mtu tayari mna ushirikiano, sasa damu inasafisha. Kinyume cha hapo, damu inaleta hatia. Inaleta hatia zaidi. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu pia ni kigezo cha damu kukusafisha. Au nyinyi hamjasoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 habari za ushirika? Inasemaje? Kila mtu anayekuja kula na kunywa damu ya Yesu na ajipambanue. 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 Hakikisha umejipambanua. Ukiweko ulevi, ukiweko ugomvi, ikiweko shida, anasema usije kushiriki kwa sababu utakuwa unajipalia makaa kwenye kichwa. Hiyo damu unayokunywa ni shahidi.
Huo mwili unaokula ni shahidi katika mahakama ya mbinguni, maana mwili ni Yesu, ni neno, ni shahidi. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo watu wengine wanakuja kwa ulafi, wana njaa zao kama vile hawana chakula majumbani, wanakuja kula mwili na damu bila utaratibu. Kwa sababu hiyo wengi wenu wamekuwa hawawezi, na wengine wamepoteza maisha, wamekufa kwa sababu ya kushiriki vibaya. Kwa hiyo hakikisha unashirika na wenzako. Mambo ya kiroho ni magumu, lakini mepesi Roho Mtakatifu akitusaidia. Haleluya. Haleluya. Jambo la ngapi? La tano. Jambo la tano ambalo neno linashuhudia kuhusu damu ni uzima. Uzima. Damu inaleta uzima ndani yetu, tena uzima wa milele. Tena uzima wa milele. Ile mambo ya Walawi ambayo nilikwambia mwanzoni, mambo ya Walawi 17:11 imeshuhudia kwamba uhai uko katika damu. Na Isaya 53:12 nilikwambia Mungu alivyokufa Yesu alimwaga nafsi yake chini, uhai uko katika damu. Lakini Injili ya Yohana sura ya 6, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 53 hadi 56 ndivyo wanavyotuambia. Injili ya Yohana sura ya 6 nayo ni sura nzuri kule mwishoni, hasa kwa habari ya mwili na damu ya Kristo. Ni sura ambayo inamleta Yesu kama mkate, kama chakula, kama chakula. Kwa mistari ya mwisho ya 53 na kuendelea, Biblia inasema namna hii: Basi Yesu akawaambia, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mwisho wa kunukuu. Unaweza ukaishia hata hapo. Kama haunywi damu ya Yesu, hakuna uzima ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu damu na mwili ndivyo vitiao uzima wa ndani. Kwa hiyo kila unapokunywa damu na mwili umepita toka mautini na kwenda uzimani. Biblia inasema aliyeula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Unapata pia nguvu ya ufufuo, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Unaona tena neno jingine. Neno jingine hapa anasema mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni chakula cha kweli. Damu ya Yesu ni halisi hata leo. Yaani ukisema kwa damu ya Yesu usifikiri ni ile ya miaka 2000 ya past, iko live mpaka leo jinsi ilivyo. Ni muhimu sana ukajua hivi vitu. Anasema damu yangu ni kweli, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Kwa hiyo uzima uko kwenye damu. Ukiona unaumwa, ukiona una mateso, damu inashuhudia ya kwamba wewe ni mzima. Kwa hiyo tembea na huo mstari. Jambo la sita, maombezi. Damu inatuombea. Ile Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 ambao tumesoma, anasema tukamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa neno la ushuhuda na damu ya mwana kondoo, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Ibrania 12:24, damu inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo damu inatuombea, inatuombea, inatamka kule mbinguni kama sehemu ya ushuhuda na wa kutuombea sisi kwa Baba. Inatuombea kule kwa Baba. Mwisho, ujasiri wa kupaingia patakatifu. Damu, neno limeshuhudia ya kwamba inatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi 22. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 22. Jambo la saba ambalo unaliona kwenye maandiko damu imeshuhudia ni damu ya kwamba inatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu. Lile neno ujasiri ni lile tumekuwa tukilisema paresia, confidence na freedom of speech, ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema mstari wa 19, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyoituanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa mwili wa Yesu umetafsiriwa kama pazia, na hii ndio damu ambayo inatupitisha. Na kwa kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli. Na unaona unyofu wa moyo, utimilifu wa imani, hiyo ndio utakatifu, hadi tumenyunyizwa mioyo na damu. Maana yake tuache dhamiri mbaya, lakini tumeoshwa miili kwa maji safi ya ubatizo. Tumeongea sana habari za ubatizo asubuhi. Mambo saba ambayo unayaona ya msingi, neno linashuhudia kuhusu damu: ukombozi, utakaso, linaongelea kuhesabiwa haki, kusafishwa dhambi, uzima ndani yetu na uzima wa milele, maombezi. Muda wote damu inatuombea, inanena kwa ajili yetu kule mbinguni, ujasiri wa kupaingia patakatifu.
Haya ni maneno yaliyoandikwa na lililoandikwa limeandikwa. Sasa unatakiwa uyaseme kwa kuyakiri yawe ya kwako. Nataka nikupe matamko kutokana na hii mistari. Nataka nikupe matamko kutokana na hii mistari. Kuandalia matamko ambayo naona yanaweza yakatusaidia, na mimi nayatumia mara nyingi kila napoomba. Napoomba, nashuhudiwa kuomba nikitumia damu ya Yesu, natumia haya matamko nane. Matamko nane, nami nataka nikusomee uandike, uwe na huo mtaji. Tunapoomba hapa yatumie, lakini kila unapoomba nyumbani ukitaka yametokana na mistari hiyo niliyokupa, yatumie haya matamko kwa jinsi utakavyoona inakufaa, aidha kwa kusoma hayo utakayokuwa umeandika au kwa kuyabadilisha Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Lakini jambo la kwanza unaweza kuandika, unatakiwa kukiri sasa. Ubadilishe hili neno lililoandikwa liwe ni spoken, liwe neno lililoongewa, unashuhudia neno linasema nini kuhusu damu. Tamko la kwanza nimeandika namna hii. Unaweza kukiri ukisema kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu nimekombolewa. Kupitia damu ya Yesu nimekombolewa kutoka katika mikono ya shetani. Kupitia damu ya Yesu nimekombolewa kutoka katika mikono ya shetani. Kwa hiyo wakati unaomba, ukiona kama shetani anakuletea mashtaka, unaweza ukamsemesha ukamwambia shetani, sikia, kupitia damu ya Yesu nimekombolewa kutoka mikono yako, kutoka mikono yako, kutoka mikono ya shetani, kupitia damu ya Yesu. Jambo la pili au tamko la pili, unaweza kutamka ukasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu dhambi zangu zote zimesamehewa. Kwa damu ya Yesu dhambi zangu zote zimesamehewa au zilisamehewa, utakavyoona inafaa kulingana na hali unayopitia, lakini sio zita, zimesamehewa sasa au wakati uliopita unaweza ukatumia, lakini mimi nimeandika zimesamehewa kwa sababu nahitaji kujisemesha muda huo ninapopata hiyo attack, ninapopata hayo mashambulizi ya shetani. Unasema dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu, dhambi zangu zote zimesamehewa. Tamko la tatu, unaweza ukatamka namna hii ukasema, ninapotembea katika nuru, ninapotembea katika nuru, ninapotembea katika nuru na kushirikiana na wengine. Ninapotembea katika nuru na kushirikiana na wengine, damu ya Yesu inanisafisha. Ninapotembea katika nuru na kushirikiana na wengine, damu ya Yesu inanisafisha. Inanisafisha sasa na daima kutoka katika dhambi zote. Uwe chapu kuandika darasa la imla, tutakagua spelling. Kama we muha kama mimi L unaandika R ndio tutajua. Father Roga alipata tabu kusahihisha kitabu changu, unajua alikikagua akakipitia. Injili naandika injiri. Anaweka alama anasema hii ni L, sio injiri, ni injili. Mimi sioni tofauti. Kumbe tofauti ni kubwa. Ninapotembea katika nuru na kushirikiana na wengine, damu ya Yesu inanisafisha sasa na daima kutoka katika dhambi zote. Namba 4, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu ninahesabiwa haki. Kupitia damu ya Yesu ninahesabiwa haki, koma, nimeachiliwa, koma, sina hatia. Koma ni mkato, eh? Koma ni mkato. Kupitia damu ya Yesu ninahesabiwa haki, unaweka mkato, nimeachiliwa, mkato, sina hatia, mkato, nimefanywa kuwa mwenye haki. Kupitia damu ya Yesu ninahesabiwa haki, mkato, nimeachiliwa, mkato, sina hatia, mkato, nimefanywa kuwa mwenye haki.
Kwa hiyo unahesabiwa, lakini Mungu amekufanya kuwa mwenye haki. Kwa sababu haki si ya kwako, Mungu amekufanya kuwa mwenye haki. Nimefanywa kuwa mwenye haki kana kwamba sijatenda dhambi kamwe. Kana kwamba sijatenda dhambi kamwe. Biblia inasema Mungu akikusamehe anasahau. Anasahau kabisa. Kwa hiyo shetani asikudanganye ya kwamba dhambi yako bado Mungu anaikumbuka. Mungu akikusamehe amefuta hiyo dhambi na anasahau kabisa. Kwa hiyo namba 4, kupitia damu ya Yesu ninahesabiwa haki, nimeachiliwa, sina hatia, nimefanywa kuwa mwenye haki kana kwamba sijatenda dhambi kamwe. Just as if I had not sinned. Hiyo Kiingereza ni justified. Uko justified ni kama vile hujafanya dhambi kabisa. Namba tano, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, koma, uliokombolewa, koma, uliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu uliokombolewa, koma, uliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu uliokombolewa, uliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Kuna mtu anajiuliza kuna tofauti gani ya kuoshwa na kutakaswa? Hata kwenye yale mambo saba tumesema kusafishwa dhambi, alafu unasema kutakaswa, utakaswa, safishwa dhambi. Ni hatua. Maneno ya Kiswahili kidogo yana ukomo, Kiingereza kitamu kidogo, lakini kusafishwa dhambi ni to be cleansed. Kwa hiyo ni sawa na mtu anaosha vyombo, labda tutolee mfano ya kwamba umeosha vyombo, umepaka mapovu na umesugua vyombo vyako. Ukweli ni kwamba uchafu umeondoka kwenye vyombo kwa sababu umevisugua, umepaka mapovu, ukasuza mara ya kwanza, ni kweli vimekuwa visafi, lakini wengi watasuza mara ya pili na mara ya tatu. Kwa hiyo kuwa cleansed ni kuondolewa uchafu, kutakaswa ni kuwa mweupe kama theluji, ndio neno linanijia. Kwa hiyo hapa unasema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu uliokombolewa, uliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Nukta. Kwa hivyo, sentensi inaendelea, kwa hivyo shetani hana nafasi ndani yangu. Kwa hivyo shetani hana nafasi ndani yangu na hana nguvu juu yangu. Kwa hivyo shetani hana nafasi ndani yangu na hana nguvu juu yangu. Mwili wangu, hiyo juu yangu nukta. Kwa hivyo shetani hana nafasi ndani yangu na hana nguvu juu yangu nukta. Alafu mwili wangu ni kwa ajili ya Bwana. Mwili wangu ni kwa ajili ya Bwana na Bwana ni kwa ajili ya mwili wangu. Utakumbuka Warumi 12:1-2, vitoeni viungo vyenu viwe sadaka takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo unatoa viungo vyako, mwili wako unaotoa kuwa sadaka kwa Bwana. Kwa hivyo shetani hana nafasi ndani yangu na hana nguvu juu yangu, nukta. Mwili wangu ni kwa ajili ya Bwana na Bwana ni kwa ajili ya mwili wangu. Namba 6, tamko la sita. Tamko la sita, Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu, ninapokea damu yako. Bwana Yesu, ninapokea damu yako. Alafu koma, alafu naendelea unasema ndani yake napokea uzima wako. Bwana Yesu, napokea damu yako, koma, ndani yake ya hiyo damu napokea uzima wako, koma, uzima wa Mungu, koma, usio na mwisho, koma, wa milele. Bwana Yesu, napokea damu yako, ndani yake napokea uzima wako, koma, uzima wa Mungu, koma, usio na mwisho na wa milele. Usio na mwisho na wa milele. Bwana Yesu, napokea damu yako, ndani yake napokea uzima wako, uzima wa Mungu usio na mwisho wa milele, usio na mwisho wa milele. Namba saba, tamko la saba.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Hata nisipoweza kuomba. Unasema asante Bwana Yesu, hata nisipoweza kuomba, damu yako inaniombea mbinguni. Asante Bwana Yesu, hata nisipoweza kuomba, damu yako inaniombea mbinguni. Damu inaomba kwa ajili yako, damu inanena kwa ajili yako. Kwa hiyo asante Bwana Yesu, hata nisipoweza kuomba, damu yako inaniombea mbinguni. Ukitamka haya, hata kama umechoka vipi usiku, nenda kalale. Ni maombi tosha kabisa, kwa kuamini, una uhakika. Mtu mmoja akaniuliza, akasema, mtumishi, sasa kama kabla ya kulala unatakiwa uombe lisaa zima, umesema unatakiwa uwe na ushindi na ibilisi ili kuishi maisha ya ushindi, unatakiwa uombe angalau lisaa kwa siku. Sasa kabla ya kwenda kulala, maombi ya kulala, ukitakiwa uombe lisaa ndio ulale, ili ibilisi asiwe na madhara kwako. Mbona ulokole mateso? Yaani kulala tu lisaa uombe ili ndo eti uwe na amani. Sasa hii mtumishi, mimi nimejaribu, lakini mimi naona kama mateso. Huyu Mungu mbona kama mateso sasa hii? Nikamwambia hiyo kweli, wewe mateso kweli. Ukiona mateso basi mateso. Kwa sababu unavizia mnataka kulala ndio uombe lisaa. Kwa nini usichague muda mwingine ukaomba lisaa? Yeye anataka kuunganisha maombi ya kulala na maombi ya siku apige lisaa. Kwa hiyo anahangaika toka asubuhi hajaomba, anasema nikitaka kulala ndo nipige lisaa langu. Sasa kwa sababu akitaka kulala anaogopa wachawi, anaogopa kufa, lazima aombe. Anaona sasa ni mzigo. Kwa sababu sasa angeweza kuahirisha kama alivyoahirisha asubuhi, angeweza kuahirisha kama alivyoahirisha mchana. Lakini giza linatisha bana. Akiona giza anaona haya nilale hivi bora mchana kweupe, nikidondoka wataniokota. Sasa usiku wanahangaika mwenyewe, anataka apige saa, naona ni adhabu, inabadili. Hiyo saa omba muda mwingine. Ukishaomba muda mwingine ile usiku tamka maneno machache kama hivi. Utatamka maneno machache ya kumshukuru Mungu, wewe lala, lakini usibadilishe na kutafuta sababu ya kutokuomba lisaa. Jambo la mwisho la nane, asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kuwa kupitia damu yako. Asante Bwana Yesu kuwa kupitia damu yako iliyonyunyizwa mbinguni. Hii ni damu iliyoko mbinguni. Asante Bwana Yesu kuwa kupitia damu yako iliyonyunyizwa mbinguni ninaweza kuingia kwa ujasiri katika uwepo wa Mungu. Ninaweza kuingia kwa ujasiri katika uwepo wa Mungu ndani ya patakatifu pa patakatifu. Asante Bwana Yesu kuwa kupitia damu yako iliyonyunyizwa mbinguni ninaweza kuingia kwa ujasiri katika uwepo wa Mungu ndani ya patakatifu pa patakatifu. Ndani ya patakatifu pa patakatifu. Maandiko yote haya au matamko yote haya yametokana na yale mambo saba ambayo nimekupa, maandiko yanashuhudia kuhusu damu ya Yesu. Kwa hiyo ukitaka unaweza ukayapitia tena hayo matamko, ukapitia na yale maandiko ukawa unayawekea maandiko yako. Kama ni mtu unapenda kusoma na mistari au ukasindikiza na mistari. Imeandikwa katika Waefeso 1:7 ya kwamba nimekombolewa. Unapeleka na ile tamko la kwanza kwamba kupitia damu ya Yesu nimekombolewa katika mikono ya shetani kama ilivyoandikwa Waefeso 1:7, au imeandikwa katika Waefeso 1:7 ya kwamba kupitia damu ya Yesu nimekombolewa kutoka mikono ya shetani. Kama ni mtu unapenda kwenda na maandiko unaweza kuya back up namna hiyo, lakini tumia hiyo ili tusaidie. Kwa hiyo maombi yetu jioni ya leo kama kawaida tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Badala ya toba, baada ya toba tumia sasa hili neno ambalo nimekupa lililoandikwa linaloshuhudia kwa habari ya damu ya Yesu kutamka hayo matamko, na jitamkia, jitamkie, jitamkie, na muda wote ukiyahitaji jitamkie kwenye maombi yako. Baada ya hapo nenda mbele za Mungu, pati ya toba yako ya sadaka. Kama una sadaka ambayo uliitoa na inakusemea vibaya, inakushuhudia vibaya kwenye mahakama ya mbinguni, muombe toba Bwana. Inawezekana sio yako, inawezekana ya watu waliopita. Yoyote iliyotolewa ambayo haitamki maneno mema, imekuja kwenye madhabahu kimakosa, inakushuhudia na inakuhukumu isivyo. Biblia imesema iache madhabahuni kapatane. Mwambie Bwana, unaomba rehema, unaomba toba kwa ajili ya hiyo sadaka, unarekebisha hapo, na namna hiyo Tangaza kuongezeka, tangaza kufunguliwa, tangaza kufutiwa hatia. Jitabirie mwenyewe. Unabii wa kwanza wenye nguvu, usisubiri kunabiliwa na mtu. Jitabirie mwenyewe, jitamkie mwenyewe. Kwa hiyo anza kujitamkia yale unataka ukiona Mungu akiyafanya ndani yako. Mtumishi wa Mungu Seba atatuongoza pamoja na watu kadhaa, wawili watatu, wewe huku ukiomba. Endelea kuomba, hakikisha unaomba, tafuta muda wa kuomba. Baada ya hapa hakikisha una muda tena wa kuomba, angalau lisaa kama ambavyo tunasisitiza. Endelea kufunga. Kesho nitakupigisha hatua nyingine, nataka tujifunze tena jambo jingine, umuhimu wa maombi ya kuomba huku ukitembea. Kuna umuhimu gani na significance gani rohoni kuomba ukitembea? Pengine umezoea kuomba umepiga magoti na umetulia. Tuone nguvu iliyoko kwenye kuomba ukitembea, tuchanganye na damu ya Yesu. Kuomba ukitembea na damu ya Yesu ukichanganya ina nguvu gani rohoni? Yote haya ni maandalizi. Usisahau nilichoanza kukuambia mwanzoni, tunataka umfahamu adui, fanya naye vita ili uweze kumshinda na upate ongezeko. Sasa huwezi kufanya vita na adui usiyemjua. Moja, huwezi kufanya vita haujui silaha ulizonazo. Kwa hiyo haya tunaojifunza ni maandalizi ya kule mwishoni. Tutakapoanza kupita kwenye maadui hawa na wakuu wa nguvu za giza mbalimbali na tunawashambulia, tuna mtaji mkubwa wa maarifa na nini ambacho wanaweza kutumia kuzuia hayo mashambulio yetu. Kwa hiyo haya ni maandalizi. Ukijua kwenda kwenye nafasi ya Mungu kama baba, rafiki na hakimu, unajua iko mahakama, very important. Kuna mahakama, ukajua kutembea namna kwenye hiyo mahakama, tukajua kuomba kwa damu ya Yesu kwa kutembea na jinsi ambavyo unatakiwa kutumia. Tuchanganye damu, kutembea na picha na lugha ya picha, jinsi unavyoweza kutumia picha au michoro na damu ya Yesu na maombi ya kutembea. Tuchanganye hiyo, tujifunze tena siku mbili tatu. Tukimaliza hapo, we are good to go. Sasa tunaweza tukaanza kupitia wale wenye nguvu wa upande wa giza kadhaa, na tunaanza kuwashambulia. Na uhakika ukitembea namna hii mwaka huu lazima utaona ongezeko mara elfu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako wakati mtumishi wa Mungu Seba anatuongoza. Hakikisha na wewe unatamka, hakikisha na wewe unatamka. Jambo kubwa ni imani. Jambo kubwa ni imani. Achia imani yako kwa Bwana, ndiye anayetenda. Achia imani yako kwa Mungu. Hakikisha unachokitamka unakimaanisha, kwa sababu hicho ndicho kitakachofanya mambo yatokee. Sio Baraka akikuongoza, sio Seba, sio nani. Imani yako katika yale unayoyakiri ndio itakayofanya mambo yatokee katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha unapoongozwa unaomba, unafuatilia, na ni muhimu. Naona hata watu wakati mwingine kwenye kuombea wanatoa macho yote, wanataka mtumishi fulani ndio awaombee. Mtumishi si anayeponya. Yeye yupo tu kusukuma imani yako kwa Bwana ili upone. Wewe achia imani yako kwa Bwana, Mungu akikugusa amekugusa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na siku 20 naza kuongea, lazima nitunze tunze sauti. Kwa hiyo hakikisha watu wengine wanaposhika maiki na kutusukuma unapita na hilo wingu, na Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Twende mbele za Mungu, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo
Ninakushukuru ambayo
umenipa nafasi tena, umenipa nafasi tena ya kusikia neno lako ambalo linaniongezea maarifa ili niweze kumshinda shetani na ibilisi aliye mshtaki wetu.
umenipa nafasi tena, umenipa nafasi tena ya kusikia neno lako ambalo unanielezea maarifa ili niweze kumshinda shetani na ibilisi Aliyeshtaki wetu.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo nina damu ya Yesu na nimeelekezwa, nimepewa maarifa mapya namna ya kutumia damu ya Yesu kwenye maeneo kadha wa kadha.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo nina damu ya Yesu na nimeelekezwa, nimepewa maarifa mapya namna ya kutumia damu ya Yesu kwenye maeneo
Hiyo damu naiachilia ndani yangu ya utakaso, initakase.
hiyo damu naiachilia ndani yangu ya utakaso, Initakase.
Damu ya Yesu ya utakaso naiachilia ndani yangu initakase, inisafishe, inioshe na kila dhambi na kila dhambi na kila dhambi na kila uharibifu.
Damu ya Yesu ya utakaso naiachilia ndani yangu initakase, inisafishe, inioshe na kila dhambi na kila dhambi na kila dhambi Na kila uharibifu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inisafishe, inisafishe, inioshe pale mahali Pale mahali ambapo Bwana umenitazama, umenitazama kwa makosa, ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso initakase.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inisafishe, inisafishe, inioshe Pale mahali ambapo Bwana unatazama, umenitazama kwa makosa, ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso initakase.
Damu ya Yesu ya utakaso initakase.
Damu ya Yesu ya utakaso initakase.
Ninaomba toba, ninaomba rehema.
Ninaomba toba, ninaomba rehema.
Mimi mwenyewe nilipoenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, ninaomba utusamehe kama familia, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya ukoo, ninaomba utusamehe, utusafishe kama ukoo, ninaomba toba, ninaomba rehema kama kanisa, tunaomba utusamehe na uturehemu kama kanisa, tunaomba toba, tunaomba rehema kama wilaya, kama mkoa, kama taifa, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba utakase, utusafishe na kila dhambi za kimkoa, za kiwilaya, za kitaifa zilizotendwa, tunazozijua na tusizozijua.
Mimi mwenyewe nilivyoenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, ninaomba utusamehe kama familia, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya ukoo, ninaomba utusamehe, utusafishe kama ukoo, ninaomba toba, ninaomba rehema kama kanisa, tunaomba utusamehe na uturehemu kama kanisa, tunaomba toba, tunaomba rehema kama wilaya, kama mkoa, kama taifa, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba utakaso, utusafishe na kila dhambi za kimkoa, za kiwilaya, za kitaifa zilizotendwa, tunazozijua na tusizozijua.
Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, utusamehe Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, utusamehe Bwana.
Jioni ya leo tunaomba nguvu ya kuomba kwa kusimama sisi wenyewe kama makuhani, tukiwa na uhakika, tukitumia damu ya Yesu kila mahali tutakapoitumia itatenda, tukitumia kwa ukombozi itatukomboa, tukitumia kwa kufuta itafuta.
Jioni ya leo tunaomba nguvu ya kuomba kwa kusimama sisi wenyewe kama makuhani, tukiwa na uhakika, tukitumia damu ya Yesu kila mahali tutakapoitumia itatenda, tukitumia kwa ukombozi itatukomboa, tukitumia kwa kufuta itafuta.
Ee Yesu, tunafungua hizi mbingu za ili eneo tuliosimama kwa damu ya Yesu, zikafunguke, ili maombi yetu yakafike kwenye kiti chako cha enzi, kwenye kiti chako cha enzi, na yakajaze kile chetezo chetu cha maombi yanapoletwa mbele zako na malaika, yafanyike harufu nzuri, harufu nzuri, ili Bwana ukatujibu.
Ee Yesu, tunafungua hizi mbingu za ili eneo tulilosimama kwa damu ya Yesu, zikafunguke, ili maombi yetu yakafike kwenye kiti chako cha enzi, kwenye kiti chako cha enzi, na yakajaze kile chetezo chetu cha maombi yanapoletwa mbele zako na malaika, yafanyike harufu nzuri, harufu nzuri, ili Bwana ukatujibu.
Hebu nenda mbele za Mungu kwa ajili yako leo. Nenda mbele za Mungu kwa ajili yako leo. Umepewa matamko unayo, naamini umeandika, lakini pia umepewa mambo ambayo damu ya Yesu inaweza ikafanya. Jambo la kwanza umeambiwa ni ukombozi, jambo la pili utakaso, jambo la tatu damu ya Yesu inakunenea haki. Wewe endelea kutumia hayo maeneo. Kama unaona kuna haki yako, tumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikunenee hiyo haki ambayo imepotea. Damu ya Yesu ikiendelee kuichukua hiyo haki na ikurejeshee. Kama kuna mahali unaona kuna dhuluma yoyote, achilia damu ya Yesu. Mambo haya saba yaliyoachiliwa yakusaidie kwenda mbele za Mungu. Na unapoenda mbele za Mungu, nenda kwa ujasiri, usiwe na hofu, uwe na uhakika sawa sawa na Warumi alivyotuambia ya kwamba unapoenda mbele za Mungu tuwe na uhakika ya kwamba yeye yupo, tuamini yeye yupo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, jioni ya leo pokea heshima kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Bwana umetufanyia tena nafasi, na sisi watoto wako tuko mbele yako Bwana, tuko mbele yako Bwana. Maarifa haya unayoyaachilia juu yetu Baba, hujatamani tuangamie, hujatamani tuangamie. Wewe matamanio yako juu yetu ni kutuona tunashinda, ni kutuona tunavuka, ni kutuona tunaongezeka. Maana ingelikuwa hujatuwazia hayo, usingeweza kuachilia mbinu za namna hii ili kuweza kumshinda Ibilisi, ili kuweza kumshinda mshtaki wetu. Ungekuwa hutaki tufanikiwe, usingeweza kuachilia mafunuo kiasi hichi. Baba, kwa neema hii haya mafunuo, nasi Bwana tunasogea mbele zako, na mkononi mwetu tuna damu ya Yesu, mkononi mwetu tuna damu ya Yesu. Tunaitamka kwa kunena, maana ndivyo ambavyo ulivyosema. Tunachukua haki yetu, tunafungua vifungo, tunapata ujasiri kwa kutamka, kwa kutamka. Na sisi leo vinywa vyetu vinatamka mbele zako, vinatamka mbele zako. Kuna maeneo ambayo haki zetu zimepotea, kuna maeneo ambayo hatujapata ukombozi, kuna maeneo ambayo hatujapata utakaso, kuna maeneo ambayo hatujaoshwa. Bwana, majira haya Tunayo damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilipomwagika ilibeba ukombozi. Damu ya Yesu ilipomwagika ilibeba ukombozi. Damu ya Yesu ilipomwagika ilibeba ukombozi, ilibeba utakaso. Nasi Bwana tunaomba ututakase kwa damu ya Yesu. Ninaomba unitakase mimi mtumishi wako, ninaomba unitakase mimi mtumishi wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba unitakase mimi mtumishi wako, ninaomba unitakase kila mahali ambapo Bwana umetazama ili hekalu la mwili wangu na ndani yake umeona kuna uchafu. Yamkini Bwana sikutambua na nikasimama kwa nafasi, wala sikujidhania ya kwamba ndani yangu kuna uchafu, lakini damu yako Yesu yenye kusafisha, yenye kusafisha, ninaiachilia ndani yangu, ikanitakase, ikanisafishe, ikanisafishe, ikanisafishe katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ya utakaso inaiachilia ndani yangu, inaiachilia ndani yangu, ikaondoe kila uchafu, ikafute kila uchafu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi huo uchafu njia yake ilitokea kwa miaka mingapi, yamkini kipindi cha utoto, yamkini kipindi cha ujana wangu. E Bwana, uchafu kaingia, nikanajisi mwili wangu ambao ni hekalu takatifu, nikaunajisi mwili wangu kwa kupenda au kwa kulazimishwa, nikanajisi mwili wangu. Lakini Bwana, leo ipo damu ya Yesu ya utakaso, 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 ipo damu ya Yesu ya utakaso. Ndiyo ninaiachilia ndani yangu, ndiyo ninaiachilia ndani yangu, tunaiachilia ndani yetu Bwana, ndani ya kila mmoja mmoja, damu ya Yesu ya utakaso ikapite, damu ya Yesu ya utakaso ikapite katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu yenye kutakasa itutakase, damu ya Yesu yenye kutakasa itutakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa namna hii unavyotupa maarifa, tumegundua ya kwamba tunaweza tukawa tumetakasika, ni kweli, lakini tukawa bado kuna mashtaka ambayo yako mbele yetu. Hayo mashtaka yalipopelekwa mbele za Bwana, ingawa Bwana ametutazama kwa utakatifu, lakini haikuwa sababu ya hayo mashtaka yasisomwe na yasitende kazi. Baba, lakini hukutamani kutuacha hivi hivi Bwana, ukatupa namna ya kushughulikia ya kwamba kuna namna nyingine tunaweza tukaitumia kufuta hayo mashtaka. Bwana, ni habari ya ukombozi. Nasi sai mikononi mwetu na kwenye vinywa tuna nguvu ya kutamka. Tunaiachilia damu ya Yesu ya ukombozi, tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, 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 ikatukomboe, ikatukomboe, ikatukomboe kutoka kwenye hayo mashtaka, kwenye hayo mashtaka, ikatukomboe kutoka kwenye hivyo vifungo vya asili, kutoka kwenye hayo maeneo ya asili yaliyotufunga, yaliyotufunga, yaliyotufunga. Damu ya Yesu ya ukombozi ikapite, damu ya Yesu ya ukombozi ikapite, damu ya Yesu ya ukombozi ikapite. Kuna asili ambayo imetushikilia. Ni kweli tumesamehewa, lakini tunapobisha kwa Bwana, baraka zetu zinapotaka kuja, mbingu zimekuwa ngumu, mbingu zimekuwa kavu, mbingu hazinyeshi tena ile mvua, kwa sababu mshtaki wetu bado anao halali wa kutushtaki, kwa sababu hati ya mashtaka ilikuwa haijafutwa. Hatujakombolewa kutoka kwenye hivyo vifungo vya laana, yamkini vya kiukoo, yamkini vya kifamilia, yamkini vya kimtaa, yamkini ni vya kijiji, yamkini vya kiwilaya, vya kitaifa, vya kikanda, vya kikata. Leo hii tunayo damu ya Yesu ya ukombozi, tunayo damu ya Yesu ya ukombozi. Tunaiachilia kwenye hivyo vifungo, tunaiachilia kwenye hivyo vifungo, tunaiachilia kwenye hivyo vifungo, tunajinasua kwenye hivyo vifungo tulivyofungwa. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoka kwenye gereza au kwenye kifungo Kama hajapata kudhaminiwa, kama hajapata ukombozi, mtu wa kusimama na kumlipia fidia, katika jina la Yesu. Na sisi leo ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu ambayo imemwagika pale msalabani ya ukombozi. Tunaiachilia. Shahidi wetu aliye mtetezi wetu alikubali kuachilia hiyo damu, ili tunapoiachilia kwa kunena mahali popote tulipokaa, kwenye gereza lolote tuliofungiwa, Bwana, tukiachilia hiyo damu, hilo gereza malango yake yanafunguliwa, kama vile kwa Petro ambavyo malaika alimjia akamgusa begani na malango yakaanza kumfungukia. Na sisi tunayo damu ambayo tukiachilia inatutoa kwenye hivyo vifungo. Mageti yetu ya magereza ambayo shetani alituweka yanafunguliwa, yanafunguliwa, yanafunguliwa kwa damu ya ukombozi. Tunatoka kwenye magereza kwa damu ya ukombozi, tunatoka kwenye vifungo kwa damu ya ukombozi, tunatoka kwenye magereza kwa damu ya ukombozi, tunatoka kwenye vifungo kwa damu ya ukombozi, tunatoka kwenye laana kwa damu ya ukombozi, tunatoka kwenye laana katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Kila vifungo ambavyo tumekuwa ndani yake, ambavyo tumekaa ndani yake, kila vifungo vilivyotushikilia, vyengine Bwana ni laana za kiukoo, wengine hizo laana za kiukoo zimesababishwa na watu wengine, wengine hizo laana za kiukoo tumejinenea wenyewe. Leo hii tunayo damu ya ukombozi, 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 tunayo damu ya ukombozi. Tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu ikatutoe, ikatufutie hizo laana zilizotutia hatiani, ikatufutie hayo makosa ambayo yalifanywa miaka mingi ya nyuma yakatutia hatiani. Ijapokuwa sisi ni watakatifu, lakini kwa hizo dhambi zilizofanyika miaka mingi tumetiwa hatiani, tumetiwa kifungoni. Bwana, leo tunayo damu yenye haki, tunayo damu inenayo mema, tunayo damu ya ukombozi. Tunaiachilia, tunaiachilia na kufuta kila hati ya mashtaka ambayo tumeshtakiwa nayo, ambayo tumeshtakiwa nayo. Tunaifuta hiyo hati ambayo iliposomwa ikawa ni sababu ya sisi kukaa kwenye hayo magereza, ya sisi kukaa kwenye hayo mashimo, ya sisi kukaa kwenye hayo mapango. Leo sisi tulio wana wa Mungu ambao tumejua nafasi zetu, tumerejea kwa Bwana kwa toba, na Bwana ametuonyesha nafasi zetu, ameturudisha tena na ametupa utambulisho ya kwamba sisi ni wana wake. Tunaachilia damu ya Yesu kwa mamlaka ile ya utoto, na yeye akiwa ni baba. Tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ya ukombozi. Tunaiachilia, tunaiachilia hayo malango, hayo malango ya chuma, hayo malango ya chuma, mageti ya shaba ambayo tumefungwa ndani yake, tunayafungua, tunayafungua kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwambia Koreshi ya kwamba ninakuja kukufanyia ukombozi wa hazina zako, ninakuja kufanya ukombozi wa hazina zako. Ni kweli wewe upo, lakini kuna hazina ulitakiwa kuzipata, na hizo hazina ziko sirini, ziko gizani, ziko sirini, ziko gizani. Hauwezi kuzipata kwa namna ya kawaida, hauwezi kuzipata kwa namna ya kawaida mpaka mimi Bwana nitangulie mbele yako, nivunje hayo mageti ya shaba na milango ya chuma. Na sisi leo Bwana, kama ni vile ulivyomwambia Koreshi, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo mageti ya chuma, kwenye hayo mageti ya chuma. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo malango ya chuma na mageti ya shaba. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu ikatukomboe, ikatukomboe, ikatukomboe na hazina zetu, ikatukomboe na hazina zetu, ikatukomboe na hazina Zetu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu ikatukomboe na hazina zetu. Damu ya Yesu ya ukombozi ikatukomboe, ikatukomboe, ikatutoe kwenye hayo mauti iliyotangazwa, kwenye hiyo mauti iliyotangazwa, ikatutoe dhidi ya huo uonevu wa kunyang'anywa mali zetu, ikatutoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi, kwa damu ya Yesu ya ukombozi, kwa damu ya Yesu ya ukombozi, kwa damu ya Yesu ya ukombozi, ikatutoe kwenye hayo mageti, kwenye hayo mageti ya chuma, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu tunajikomboa, kwa damu ya Yesu. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana akukomboe kwa damu yake. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu ukombozi katika familia zetu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yako mambo ya siri ambayo Bwana hatuyafahamu. Yako mambo ya siri ambayo Bwana hatuyajui. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu. Iko mikataba ambayo babu zetu waliingia hatuifahamu. Tunajikomboa kwenye hiyo mikataba kwa damu ya Yesu. Tunajitoa kwenye hayo matamko ya mababu zetu waliyofanya zamani. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu. Tunajitoa kwenye hayo matamko, tunajitoa kwenye hayo matamko, tunajitoa kwenye hizo ibada walizozifanya kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunajikomboa, tunakomboa nyayo zetu, tunakomboa nyayo zetu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kama adui alizichukua kama silaha, tunazikomboa nyayo zetu kwa damu ya Yesu. Tunakomboa nywele zetu kwa damu ya Yesu. Tunakomboa chochote ambacho adui alikichukua kama mateka kutufunga, tunakikomboa kwa damu ya Yesu. Tunakikomboa kwa damu ya Yesu. Tunakikomboa kwa damu ya Yesu. Matamko yoyote ya imani yaliyotamkwa juu yetu yasifanikiwe katika jina la Yesu. Tunajikomboa kwenye hayo matamko. Inaweza kuwa ni maadui zetu walitamka mabaya juu yetu. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa kupigwa kwako sisi Bwana tumepona. Kwa kupigwa kwako sisi Bwana tumekombolewa. Kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumetakaswa. Tunakiri hivyo, tunakiri hivyo, tunakiri hivyo Bwana. Tunakiri hivyo Bwana. Tunatumia damu ya Yesu, tunatumia damu ya Yesu kama ishara ya ukombozi, kama ishara ya utakaso, kama ishara ya kupata uzima, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaipeleka damu ya Yesu kwenye hiyo milima waliofanyia ibada. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye hayo maeneo waliofanyia ibada, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunajikomboa kwenye hiyo asiri ya kabila, tunajikomboa kwenye hiyo asiri ya ukoo, tunajikomboa kwa damu ya Yesu. Sisi na familia zetu, sisi na watu wetu, tunajikomboa kwa jina la Yesu. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu. Yako maapizo ambayo walifanya mababu zetu, yako maapizo ambayo wamefanya na watu ambao hatuwafahamu, ni maadui zetu, wanatamani kuona kuanguka kwetu. Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila damu ya mnyama ambayo ilitolewa ili kutufanya sisi kutokukombolewa, ili kutufanya sisi kufungwa kwenye hivyo vifungo. Tunatumia damu ya Yesu, tunatumia damu ya Yesu kwenye hiyo damu ya mbuzi iliyotumika, kwenye hiyo damu ya ng'ombe iliyotumika, kwenye hiyo damu yoyote iliyomwagika ili kuyaharibu maisha yetu, ili kuyaharibu maisha yetu. Damu ya Yesu ikasimame, damu ya Yesu Ikasimame kulipa fidia, kulipa hatia, kulipa fidia, kulipa fidia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila eneo damu ya Yesu, kila eneo damu ya Yesu, kila eneo damu ya Yesu. Aidha ulitamka magonjwa kwamba tutateswa na magonjwa, damu ya Yesu tunaipeleka. Damu ya Yesu inaenda kulipia, damu ya Yesu inaenda kusimama kututetea, damu ya Yesu inatutetea, damu ya Yesu inatutetea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumeambia kwamba iko damu ya thamani kuliko damu zote duniani, hiyo ni damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu yenye uthamani ikathibitishe uthamani wa maisha yetu, ikahalalishe uthamani wa maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaipeleka kila maeneo, kila maeneo tunayoyafahamu, kwenye biashara zetu, kwenye mipaka yetu, kwenye huduma zetu, kwenye familia zetu, kwenye eneo la elimu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaitumia kama silaha, tunaitumia kama moja ya silaha, tunaitumia kama moja ya silaha. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite. Tunatumia damu ya Yesu kujitakasa. Mwambie Bwana akutakase. Mwambie Bwana akutakase. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Kila dhambi yoyote tuliyoifanya kwa kujua au kwa kutokujua, ambao wamefanya wazazi wetu sisi hatuijui, au tumefanya sisi wenyewe kwa kujua au kwa kutokujua, tunajitakasa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunajitakasa kwa damu.
Jambo la tano, damu inaleta uzima. Damu ya Yesu inaleta uzima. Yamkini kuna mahali bado hujapaona hapajakaa vizuri, achilia damu ya Yesu kwa dakika kidogo tulizo nazo. Jitamkie uzima, jitamkie uzima. Kama unasikia maumivu kwenye tumbo, unasikia maumivu kwenye kifua, unasikia maumivu kwenye miguu, tumeambiwa hapa moja ya jambo ambalo linaweza likafanyika kwenye ile sehemu ya tano, damu ya Yesu imebeba uzima. Katika jina la Yesu unatamka uzima kwa damu ya Yesu, unatamka uzima kwa damu ya Yesu. Ule uzima uliobebwa kwenye damu ya Yesu, alipochinjwa ameleta uzima, alipochinjwa ile damu ilipomwagika uzima umetujilia. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye miili yetu, naachilia damu ya Yesu kwenye miili ya ndugu zetu, naachilia damu ya Yesu kwenye miili yetu, naachilia damu ya Yesu kwenye miili ya ndugu zetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite kila magonjwa yaliyokaa ndani yetu, kila magonjwa yaliyokaa ndani yetu, kila magonjwa yaliyokaa ndani yetu tunayatamkia, achia. Ikiwa ni kifua, achia. Ikiwa ni matumbo, achia. Ikiwa ni miguu, achia. Ikiwa ni kichwa, achia. Kila ugonjwa uliokaa, haijalishi umefunguliwa mlango wa njia gani, haijalishi ya kwamba huo ugonjwa ni ya namna gani, tunachojua damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu kuna uzima, ndani ya damu ya Yesu kuna uzima. Tunamimina hiyo damu ya Yesu, tunamimina hiyo damu ya Yesu, tunamimina hiyo damu ya Yesu, tunamimina hiyo damu ya Yesu ya uponyaji, ya uponyaji, ya uponyaji, ya uponyaji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unaweza ukaendelea kumshukuru Mungu kwa dakika kidogo. Mwambie Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku yetu ya leo. Mrudishie Bwana sifa kwa ajili ya siku ya 10 leo. Mwambie Bwana tunakutukuza. Haikuwa rahisi kushinda mahali hapa, wengine toka asubuhi wako mahali hapa, lakini kwa moyo wa kupenda tumeendelea kuwepo mahali hapa ili tuje tupokee maarifa ya namna hii yatuvushe mahali tulipokaa kwa muda mrefu. Heshima ni za kwako Bwana, sifa ni za kwako Bwana, mamlaka ni ya kwako Bwana, adhama ni ya kwako Bwana.